Mhusika wa hii gari ndio huyu mheshimiwa ambaye niko naye hapo upande wangu wa kushoto. Mambo vipi mzee wangu?
Salama, habari ya mashindano.
Habari ya mashindano mimi kwangu ni njema, sijui wewe ambaye unashindana.
Mimi nimekuja kuchukua kikombe, alafu napenda competition. Lete magari tupambane hapo.
Wewe umekuja na magari mangapi hapa?
Kama 5 6 unaziona hapo. Yeah.
Na ni mara ya kwanza kushindana haya mashindano wewe unashindana?
Hapana, hapana, tulikuja magereza mwaka jana, lakini hawakuandaa vizuri, palikuwa hamna kiingilio. Kwa hiyo leo kuna kiingilio, kuna security, na naomba watu wa Tanzania muje.
Wewe sio Mtanzania?
Mimi Mtanzania, mi Moshi, mi Mchaga wa Arusha huko Moshi, Moshi.
Tanzania unatokea maeneo gani? Okay. Okay. Gari yako ambayo sisi imetupa hamu ya kuongea na wewe ni hii. Hii gari inaitwaje na umeidesign vipi?
Okay. Ni Land Cruiser Cygnus ya 2001 ndio ilitoka ya kwanza, V8 petrol fuel injection. Kuna friji.
Inafanya kazi?
Ya inapata kuna barafu nasubiri, si unaona?
Oh.
Imeganda.
Of course, of course.
Barafu ya hapo.
Kama unavyoona mtazamaji kuna barafu.
Sema barafu. Haya, alafu karibu bia, unakunywa bia? Right, haya tu, ngoja tu. Haya, hii hapo ka light light ya.
Zote naziona of course.
Ipi unataka? Huko kazini uruhusiwe. Haya. Huku tuna toaster, tuna microwave.
Hapa tunaona kuna TV inawaka hii.
Inawaka, inawaka.
Hebu washe tuone.
Ngoja sasa pale uweke flash kule.
Mpaka tu flash.
Hapa kuna jiko. Unaweza kujipikia mayai, kahawa.
Na inawaka.
Yeah, of course inawaka. Ngoja tuwashe hii hapo. Hebu gusa, gusa, gusa.
Of course, of course. Moto upo.
Inawaka. Kwa hiyo kila kitu inafanya kazi. Tunatumia inverter ya watts 1000 na betri ya lori.
Okay. Okay.
Inachajiwa.
Hapa tunaona
Tunasafisha tuweke barafu ile tunywe kabaridi kidogo.
Na siku zote gari hii gesi ina kazi gani?
Gesi inapasha maji moto, kuna lita 60 hapo, mtungi iko kule chini kwa ajili ya kulipuka.
Okay. Okay.
Yeah, so we go like that. Tunaleta hii hapo. Ile barafu nadhani imeganda. Kwa hiyo tutaiweka kwenye hapa, alafu naenda kupiga kazi.
Okay.
Inaliwa haya.
Okay. Sasa tumeona pia kuna feni pale.
Feni ni ya Jerumani, sio ya China.
Okay.
Anakaa mtu mmoja hapo pembeni, anakula hewa. Dar es Salaam, Dar es Salaam.
Kwa nini ukuweka AC ukaweka feni?
AC inapunguza mwendo wa gari, spidi.
Okay.
Kwa hiyo situmie AC, natumia feni.
Okay. Okay. Naona pia kuna first aid kit hapo.
Yeah. Yeah, ukiumia.
Naona pia kuna toilet
Iba, hii ni roll paper.
wallpaper.
Sasa labda ukishapika unatakiwa usafishe vyombo. Kwa hiyo inatumikwa hapo kama jikoni.
Okay. Kwa hiyo hii gari wewe hadi unaidesign hivi ilikuwaje?
Ilikuwa tu
Ulitaka ufanyie nini hasa?
mimi na travel usiku.
Okay.
Kwa hiyo nataka upumzike kidogo, miguu kule, kichwa huku nalala.
Okay.
Alafu naendelea na safari, kahawa kidogo, vikombe hizi hapo.
Pale Moshi wanakufahamu kwa jina gani maarufu?
Wananjua kwa Kanani.
Kanani. Okay, Kanani, kwenye haya maonyesho ambayo yameanza leo, umeona kitu gani cha tofauti na maonyesho mengine?
Niko Msaranga. Yeah. Sijaona competition, nataka tupambane, aje mtu aoneshe vitu kama hivyo.
Okay.
Lakini I hope mimi nitachukua kikombe na kesho wananikabidhi kikombe ya mwaka jana ambao nilishinda magereza. Hakunipa, mimi natumia hela hapa kuja hapa. Sitaki hela.
Na kikombe.
I want to win. I want to win, that's all.
Na yako ilikuwa mshindi tu.
Yeah.
Umekuja na magari zaidi ya matano umesema.
Yeah.
Yana tofauti gani na hili?
Hii unaweza kalala. Hizi yani huwezi compare na hii. This is a mobile vehicle.
Okay.
And in Canada, in the States, I'm from Canada, this is what they do.
Okay.
Yeah.
Haya bana, kwa siku ya leo mimi namalizana hivi na mzee Konani, lakini nikwambie kwamba hapa kwenye Sheikh Amri Abeid uwanja huu tayari magari mengi yameshaanza kuingia. Hili ni la tofauti tu ambalo tumeliona, lakini kuna mengine yapo mengi, kutokana na muda tunaweza tukuonyesha. Kama unapenda kuja kuyaona sasa, kesho ukifika hapa unaweza kujionea vitu vya tofauti, kwa sababu mengine ndio yameanza kuingia, mengine yako njiani ama yanakuja kwenye uwanja huu kwa ajili ya kushindanishwa hapa. Mwisho kabisa mzee Konani.
Karibuni wote Arusha, Tanzania. Leta vitu kama umepamba, leta tuone.
One.
Asante sana.
Kwa jina naitwa Bi Elizabeth Pastor Nche, ni afisa utamaduni wa jiji la Arusha. Nimekuja kwenye maonyesho haya kwa niaba ya mkurugenzi wa jiji la Arusha ambaye alialikwa kuwepo katika maonyesho haya.
Hivyo nimekuja kumwakilisha. Niko mahali hapo kwa kofia mbili kama afisa utamaduni na kwa niaba ya mkurugenzi wa jiji la Arusha. Maonyesho haya ya magari ni maonyesho ya kwanza Tanzania na yameweza kufanyika katika jiji letu la Arusha. Maonyesho haya ni mazuri, nimetembea, nimejionea mabanda tofauti tofauti. Nimekutana na gari moja ambalo lenyewe ni gari lakini ni nyumba pia. Kwa hiyo maonyesho haya yanavutia, hivyo ningependa kuwaasa wananchi wa jiji la Arusha na viunga vyake, pia Watanzania kwa ujumla. Maonyesho haya yanaendelea mpaka siku ya kesho. Hivyo kwa wale ambao wako karibu na jiji la Arusha wanaweza kuja kujionea jinsi mambo yalivyo mazuri katika jiji letu. Pia naomba niwapongeze wadau wote waliotuunga mkono katika maonyesho haya ili kusapoti hii shughuli hii iweze kuendelea, ili waendelee kutuunga mkono katika matamasha mengine pia, matamasha ya sanaa, michezo, burudani na utamaduni.
Nyinyi kama jiji la Arusha mnajisikiaje kuwa wa kwanza kufanya tamasha hili?
Tunajisikia vizuri sana kwa sababu inaonekana jiji letu la Arusha kuna vijana makini, vijana wabunifu. Ndio maana nimesema napongeza wale ambao wanatoa support kwa vijana hao ambao wanakuwa wabunifu katika jiji letu la Arusha, waendelee kutoa support na kwa vijana wengine ambao wataendelea kubuni mawazo tofauti tofauti. Kwa kweli swala hili la maonyesho ya magari ni kitu kipya, na kwa Tanzania nafikiri Arusha ndio tumekuwa wa kwanza.
Haya ni maonyesho ya magari Arusha maarufu kama Arusha Auto Show. Ni maonyesho ambayo mwaka huu yanafanyika kwa mara ya pili, na lengo hasa ya maonyesho haya ni kukutanisha wadau wote ambao wanahudumia ama wanafanya biashara ama wanajihusisha kwenye sekta nzima ya mambo ya magari na usafirishaji. Kwa hiyo tumeyaweka hapa Sheikh Amri Abeid kwa sababu ni eneo ambalo linafikika kirahisi na vile vile ni eneo kubwa, kwamba sisi kama Arusha tunajivunia kuwa na uwanja huu na tunaweza tukafanya shughuli mbalimbali ikiwemo kama hii ya Arusha Auto Show.
Okay, kikubwa ambacho mnakifanya ni nini? Kwa sababu tumeona gari nyingi zimeingia ndani ya uwanja, lakini pia kuna tenti mbalimbali. Kipi ambacho watu wakija hapa watakiona?
Ya maonyesho haya yamegawanyika kwenye maeneo makubwa kama mawili. Kuna upande wa watu ambao wanajishughulisha na biashara moja kwa moja ya magari, nikizungumzia magari mapya, magari used ambayo watu wana import kutoka nchi za nje, vile vile watu ambao wanajishughulisha na vipuri ama spares za magari. Lakini upande wa pili pia ni wale wamiliki binafsi, wale magari binafsi ambayo mtu amelifanya gari tofauti kidogo na vile ambavyo tumezoea magari. Kwa hiyo katika kategoria hiyo watu wanakuja kuonyesha kwamba mimi nina gari langu, hivi ndivyo ambavyo nimeliunda, labda ukisema muonekano wa ndani ama muonekano wa nje ama mziki mkali. Kwa hiyo kuna pande kuu mbili, upande wa biashara strictly business, kuuza magari na spares, lakini vile vile for fun, kuonyesha kwamba gari yangu ni kali kuliko ya kwako. Hivi ndio jinsi ambavyo inaonekana.
Okay.
Yeah.
Na mnatumia vigezo gani mtu kuja kushiriki hapa kuleta gari lake?
Kushiriki hapa ni free. Kitu ambacho mtu alitakiwa kufanya toka zamani ni kwamba unasajili kwamba jamani, mimi nina gari langu namba T fulani fulani aina fulani, nitakuja kulileta kwenye maonyesho ili lishindane na magari mengine. Labda gari langu mimi nimelitengeneza bodi vizuri, ama gari langu lina mziki mkali. Kwa hiyo ni swala tu la usajili and then unapata nafasi ya kushiriki.
Nyinyi ambao mmeandaa haya mashindano sasa, mtashindanishaje hayo magari? Kwa sababu unakuta kuna gari jingine labda price yake labda ni la milioni 3-6 ikiwa used.
Ndio.
Lakini linashindana na gari ambalo labda la milioni 30, milioni 120.
Ndio.
Mmeweka categories gani?
Categories tumeziweka, kuna categories kubwa tano. Kategoria ya kwanza ni yale magari ya zamani, lakini magari ya zamani tumecategorize mara mbili. Magari ya zamani ambayo yamebakishwa katika ule uhalisia wake kama ilivyotoka kiwandani, lakini vile vile kuna magari ya zamani ambayo watu wameyabadilisha, wameyapimp. Hizo ni kategori mbili tayari. Kategori nyingine ni magari haya off-road, magari makubwa ya 4x4. Kategori nyingine ni performance cars kama ambavyo unaziona hapa. Hii ni kategori ya performance cars ambazo zimekaa. Na hizo ndizo categories ambazo tumeweka. Kwa hiyo kila mtu anaingia kwenye level yake aone anafiti wapi. Kwa hiyo kama unavyoziona hapa, hizi ni ile category ya performance cars. Kwa hiyo itachaguliwa hapa gari ambayo ina uwezo mkubwa. Pale mwanzoni uliona zile 4x4 ambazo watu wamezimodify, wameweka friji, wameweka majiko, wameweka kila kitu. Kwa hiyo vile vile umeona zile old schools ama unaziita classics ziko na zenyewe kwenye categories tofauti. Kwa hiyo kuna category tofauti tofauti kwa magari tofauti tofauti.
Wakati mna wazo la kufanya hili tamasha, mlikuwa mmelenga kitu gani hasa kwa Tanzania?
Kimsingi Arusha Auto Show kwanza ilikuwa ni ku bring the fun, kwa sababu pia ule ushabiki wa magari kwa jiji letu la Arusha sasa hivi ni mkubwa sana.
Na tunajivunia kwamba tuna culture nzuri ya magari. Kwa hiyo kwanza kutengeneza ile platform. Lakini vile vile upande wa pili tulikuwa tunataka tukutanishe wadau kwenye upande wa biashara. Ukiangalia tagline yetu moja inasema ni the most comprehensive business platform for the automotive industry. Yaani ukija kwenye Arusha Auto Show unakutana na kila kitu. Kama ni biashara unakutana nayo, kama ni ku have fun unakutana nako.
Okay, kwa hiyo sasa hapa mshindi anapatikanaje kabla tujajua watu wanaokuja kutazama pia wanafikaje fikaje?
Yes, washindi kuna tumeweka utaratibu wa kuvote online kwenye our Facebook page. Watu picha za magari zipo, watu wana vote kwamba hii gari kwa muonekano ni kali. Vile vile kuna majaji ambao wako around wanatembea kusikiliza watu wanazungumza nini. Kwa hiyo mwisho wa siku katika kutafuta mshindi, majaji pamoja na zile kura ambazo zimepigwa na washabiki then ndo zitatoa mshindi katika kila category ni nani.
Okay, na mshindi katika hizo categories anaondoka na nini?
Ndio. Mshindi katika kila category hizo categories tano anaondoka na kikombe cha thamani kabisa ambacho kwake itakuwa ni kumbukumbu kwamba nilishiriki haya maonyesho na nikashinda. Ndio.
Na washiriki wanaridhika na hiyo zawadi au mtaendelea kuboresha?
Tutaendelea kuboresha. Tukumbuke haya maonyesho kwa mwaka huu, hii ni mara ya pili yanafanyika. Kwa hiyo kadiri siku zinavyozidi kwenda, na tunashukuru wadau na watu wakazi wa Arusha wameendelea kusupport event, ndio maana tumeendelea kuifanya. Kwa hiyo kadiri siku zinavyozidi kwenda, support yao inavyozidi kuongezeka, ndivyo ambavyo tutaboresha pia hata kwenye upande wa zawadi.
Mwisho kabisa, kesho ni fainali. Mtie hamasa yule anayetutazama kupitia Global TV afike hapa na sisi tukiwepo hapa Sheikh Amri Abeid kesho kumuona bingwa atakayetangazwa.
Sawa sawa. Kwanza kabisa fursa hii niichukue kushukuru serikali yetu, nishukuru serikali ya mkoa, mkurugenzi wa jiji na ofisi yake nzima ambao wametupa support kubwa sana tokea tumeanza kufanya maandalizi mpaka leo tunafanya. Jeshi la polisi ambao wamekuwa wakitupa ulinzi na usalama siku zote ambazo tuko hapa, wa mali pamoja na watu. Na niwaambie tu wakazi wa Arusha tuko salama, kesho wafike kwa wingi, waje waangalie jinsi ambavyo washindi wanachukua makombe yao, na tunategemea pia kesho kutakuwa kuna watu wengi zaidi kwa sababu ndio finali. Kwa hiyo wafike kwa wingi wajionee vitu tofauti. Mtangazaji wewe mwenyewe umeona mambo yalivyokuwa, pia nafikiri watazamaji na wenyewe wameona mambo yalivyo. Kwa hiyo kwa wale ambao wanapata nafasi ya kuja hapa kujionea live inakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo watu wa Arusha na watu wa karibu, karibuni sana.
Okay, na mimi pia nikukaribishe mtazamaji wa Global TV kwamba kesho tutakuwepo wote hapa kuona mshindi atatangazwa vipi, lakini kwa sababu ni mashindano ya kitofauti kidogo, tujifunze tupate uzoefu mpya wa mashindano haya ya muonekano wa magari, kwa sababu tulizoea tu labda mbio za magari, lakini hapa tunashindanisha muonekano wa gari gani au ndinga gani yenye muonekano mkali kuliko ndinga nyingine. Anita Korumbas Lebabas, mjeshi sio na vila kina nyota kali ya kutazama unayopitia Global TV. Fresh.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.